Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la yamutu wa la yafna alqayyum alladhi la yusamma illa bima samma bihi nafsan wa la yuqna alwahid alladhi huwa Allahu bikulli ma'na al'adlu alladhi khalaqa adh-dhakara wal unsa min nutfatin idha tumna amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika wiki hii ya kipindi cha ndoto, sababu wiki hii tunakwenda kipindi cha ndoto, tunafanya mada na tunafanya ndoto, kutafsiri ndoto za aina mbalimbali kutumia vitabu mbalimbali ambavyo wafasiri wakubwa kina Ibn Sirin au Ibn Lubusi na mashehe wengine ambao wametafsiri ndoto mbalimbali na wakaandika haya, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili upate utatuzi kwa kile ambacho unachokiota. Mwanadamu kama mwanadamu anapolala lazima aote. Mtu asiyeota, mtu asiyekuwa na maono, basi atakuwa na tatizo ndani ya mwili au ndani ya mazingira yasiyokuwa ya kawaida. Na ndio maana tukasema ndoto ni bushra min Allah, ni bishara katika bishara za Allah, imma tahzin wa imma khair, ima itakuhuzunisha au itakupa kheri, au ahlami au ndoto za mashetani au ndoto za uadui na majini. Vile vile hizi zinatokana na mashetani mbalimbali ambao tahzina liabdi, kumtia udhuni mwanadamu na kumfanyia uadui, liladawa, kumtia uadui walmakarihi, na kumfanyia vituko katika maisha yake, akawa hajui ndoto ile aliyoota ina mnasaba gani. Leo nakwenda kuzungumza ndoto ambayo najua nitapata meseji nyingi tena mno, na ndoto hii inamtesa kila mtu. Ndoto nataka kwenda kuelezea ni ndoto ya utajiri ndani ya usingizi. Utajiri ndani ya usingizi. Sizungumzii pesa ndani ya usingizi, kuona pesa. Utajiri ndani ya usingizi, au mtu anayeota ye kawa tajiri ndani ya ndoto, kawa multi millionaire, kawa billionaire katika ndoto. Lakini maana yake nini? Utajiri ndani ya ndoto. Yaani unaweza kuota wewe maskini ukaota umekuwa tajiri, au tajiri akaota kwamba amekuwa maskini. Kwa hiyo je, alfarqu baina hadhihi alahlam, farka baina ndoto hii ni fasiri gani? Mtu kuwa na mali nyingi ndani ya ndoto akawa ni multi-billionaire, lakini kumbe akawa maskini. Mtu kuwa maskini lakini akawa multi-billionaire au akawa tajiri alafu akaja kuwa fuqarai, kwamba ni mtu ambaye wa kuomba. Kwa hiyo leo ndo tutakwenda kutizama ndoto hii. Na kwa nini tumechambua ndoto hii? Watu wengi wanaota ndoto hizi lakini hawajui. Je, unapoota we multimillionaire, unapoota we umekuwa bilionea, utajiri wako vipi? Au mali zako vile mali ulizoziota ni kweli? Maanake zile ni ndoto ambazo umeiota katika, ni ndoto ni kama bishara ile ambayo umeipata, na isiwe siku moja uwe umeota zaidi ya mara saba, umeota we tajiri zaidi ya mara saba. Je, lengo lako litatimia katika uhangaikaji wako wa riziki, labda katika kujituma, labda una biashara zako, labda una biashara mbalimbali, lakini zile biashara mbalimbali, kwa hiyo je, malengo yanafikia vipi? Au utafikiaje kiwango kile ambacho ulichokiota ndani ya ndoto? Kwa hiyo ni utajiri wa aina gani? Tuangalie katika tafsiri mbalimbali za hii ndoto ili tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao tunaota ndoto hii tuweze kujua kwamba tunafanyaje au tunajitatua vipi katika yale mambo tunayoota ili tuweze kupata utajiri. Na utajiri Mwenyezi Mungu anasema kwamba anampa riziki anayemtaka. Kuna watu aliwaumba katika dunia kwamba wao ni mafukara, wako saizi ya kati, wapo ambao wanaojiweza, lakini akasema kwamba yeye Allah ndo tajiri, wa nahnu aghnia. Mungu asema sisi ndi matajiri. Tunaweza kumpa mtu utajiri kwa kuamua katika hali ambayo umeamua, aiza akafanikiwa hafla bila mwenyewe kujijua, na Mungu akaleta matimizo mazuri na ukapata bishara nzuri na ukawa mtu maarufu na mtu ambaye una pesa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tunakwenda, je, anayeota sasa kalala, una kitu lakini umelala, umeota tajiri, nini maana yake? Hadhihi anasema Ibn al-Busi, الذقاق دخوله يدل على الوقت المشاحبة العظيمة كالوعاج من الحق ربما على حنث اليمنى. Kwamba mtu anaweza akaota yeye katika maisha yake amezungukwa na mali, amezungukwa na magari, amezungukwa na maisha mazuri, lakini katika hali ambayo imemzunguka Asema wa ikhtilafi al-kuffarati dullu ala al-adafati an tariqi hadhihi al-masna'ati, lakini kumbe akaamka asubuhi ile njia ambayo ameiota zile mali akawa hajui hasa ile ndoto imekuja vipi na yeye mwenyewe kaamka vipi. Na maana kuna farku baina ile ndoto, unaweza ukalala usingizini ukaota labda una magari labda ya hama, labda una mabasi makubwa yale unaita makotopolo sijui wenyewe wanaita vijana, una mabenzi lakini una majumba makubwa, lakini ukajua katika kwenye ile ndoto labda nyumba yako iko sehemu fulani mkono wa kulia, mabenzi yako mkono wa kushoto, pesa ziko mbele yako, umevaa suti nzuri, lakini kumbe unaamka asubuhi sasa unaanza kupapasa ile maeneo kwamba unaangalia kwamba je, zile mali zipo. Anasema Sheikh kwamba anasemaje? Ru'ya sadiqa, hadhihi arru'ya sadiqa, hii ni ndoto njema. Kuota tajiri ni ndoto, arru'ya sadiqa ni ndoto njema. Yani mtu akiota kama multimillionaire ni ndoto njema, lakini njema yake vipi? Yakhtalifu bi ikhtilafi ahwali ra'aini, lakini ina ikhtilafi katika rai mbili. Yani mtu akiota tajiri ni ndoto njema, lakini ina ikhtilafu katika rai mbili. Rai ya kwanza anasema imma ra'aha sultani waliyun aqwamaha irra'a tajiru wa ta'wili almasaqin min almutama. Ima jambo la kwanza ataweza kupata ukubwa, ataweza kupata nafasi nzuri, ataweza kuwa ni mtu mashuhuri kabisa, ama ataweza kuweza kupata raaha tajiru alayhi min maana aqwamiha, au katika mji ule au katika nchi ile ataweza kupata utajiri na akawapita hata wale watu ambao walikuwa wanatajika katika majina makubwa makubwa, kwa sababu mtu huyu ni maskini, lakini ndo ndoto ndo anaota tu, lakini huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia ambayo Allah anayejua njia ile akamfanikisha mja huyu na akaweza kuwa kile alichokiota kikaweza kutimia kweli. Kwa lazima ujue kwamba wala usitie shaka wala usijione kama mimi fakiri nawezaje kuota ndoto nimekuwa labda nafanana na mtu fulani, sitaki nitaje majina ya watu, labda mimi tajiri lakini mbona naota mimi nafanana na mtu fulani, au nafika kwa watu wakubwa wakubwa, nafika kwa watu ambao wakubwa kabisa, kwa nini ndoto yangu haitimii? Basi anasema che kwamba raaha sultani, utafikia katika malengo yako. Wa raaha muhtaribin allama al-ajraia harakatin, na malengo yale yataweza kwenda kwa haraka pasina kujua. Sharti lakini uwe ni muumini katika ibada, sharti uwe ni mtu wa ibada, sharti uwe ni mtu wa kutoa, sharti uwe ni mtu wa kufanya mambo ya khairi. Mwenyezi Mungu anasema innahum kanu sari'una fil khairati, uwe katika mambo ya khairi kabisa, lakini vile vile uweze kusaidia watu kwa uwezo wa Allah, kwa kile alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu labda wewe una mali fulani, lakini mali ile umeiweka ndani tu, unasubiri ijae ijae, halafu unataka ile mali ifikie kama aliyofikia fulani, lakini kumbe huitolei katika mambo ya kheri, huitolei kwenye sadaka. Mali ile labda mtu anakuja shekha ana shida, huitolei, lakini mali ile umeiweka ndani. Kwa hiyo utajiri ule unaweza kuwa usifikie katika lengo ambalo Mwenyezi Mungu amekuotesha na ukafikia katika lile lengo la kuweza kupata ile mali ambayo unaiona katika usingizi. Innahu at'ama miskin, jambo la kwanza mtu anapoota utajiri au kama yeye ni tajiri, basi at'ama miskin, awalishe mayatima au awalishe watu ambao ni maskini kabisa. Yani nawahusia wale matajiri ambao wanaota ndoto hizi, basi wajitahidi wanapoota wamekuwa tajiri zaidi, basi wawalishe maskini. Lakini kharaja min humumatin wa aminat kana khaifan, lakini wewe mtu ambaye maskini umeota kuwa tajiri, basi qamatan wa khaifatan ila Allah, simamisha ibada, halafu sema kwamba linawezekana kwa Allah, mimi kama nimeota hili na mimi ni maskini, basi linawezekana kwa Allah nikawa multi millionaire. Ndio maana yake katika ndoto. Leo naamini katika njia yetu WhatsApp namba zinapita hizo, tega swali lako, niulize swali, niambie shekhe, nimeona nataka hizo njia niweze kupita kumuomba Allah nifanikiwe, lakini mimi naota ndoto hizo za kuwa mimi tajiri, lakini hali yangu maskini, sina hata mia hapa nilipo. Basi kuna njia ambazo tunaweza tukakupa katika dua mbalimbali, usome na umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile hiya fil manam, anaweza kuota mtu usingizini, yadullu ala ziyadati almali, akazidishiwa mali, ziyadati almali, yani mali zake zikazidi, ndio hiyo multimillionaire. Ziyadati almali, mali zikazidi, wa mudhaaqatin, na zikawa zikatiki. Yani mtu anaweza kaona mali zake kila siku zinakwenda juu, yani maskini kalala naota mali zinazidi.
Lakini na mtu anaweza kaota labda fakiri lakini akapata mali, lakini mtu anaweza kaota milionea labda yeye mwenyewe ana pesa, lakini akaona pesa zinakuja tu katika ndani ya ndoto, zinazidi tu katika ndani ya ndoto. Maana yake nini? Anasema dhaqiyun malahu, mali yake aitakase. Ni kuitakasa mali ni kuifanyia nini? Zaka. Kuitakasa mali ni kuifanyia nini? Zaka, kuitolea zaka, kuifanyia katika mambo ya kheri, sababu ala namuratin wa kathratan wa ziyada. Akiitakasa mali ile itakuwa ina kathratan wa ziada, itazidi na itakuwa ina ziada zaidi mbele. Hawa matajiri ambao wananisikia, ambao wapo duniani, ambao Mwenyezi Mungu amewabariki mali, amewabariki fedha, basi wakizidisha kasrata zaka, kasrata ziada, basi mali inazidi na mambo yanakuwa mazuri. Lakini ewe maskini ambaye upo katika nchi mbalimbali unateseka, utafuta maisha, uko Holland, uko Marekani, uko United States, uko katika nchi ambayo ya mbali kabisa, uko Uzbekistan, uko Iraki, uko Omani, uko Dubai, unatafuta kazi na mali unaisaka katika njia ambayo ya halali kabisa Mwenyezi Mungu ambayo amesema watu watafute mali ile. Basi anasema shekhe, anasema adana zakati lilfatr yaksuru salata wa tasbihi liqaulihi ta'ala, basi zidisha swala, fanya tasbihi, lakini vile vile katika swala zako za kawaida zidisha swala za sunna, ili mradi kumuomba Allah akuzidishie ile mali, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Mwenyezi Mungu amewatakasa wale watu ambao na wao wamekaa katika ibada ya kulitaja jina lake ila Allah na wakafanya ibada. Yani wewe kuota utajiri ni kutakaswa. Kuota una mali wewe umetakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo unajua kama Mungu amekutakasa, sababu ndoto njema zinatokana na Allah. Hii ndoto ya mali ni ndoto njema. Labda iwe mali unaambiwa labda ukachimbe kwenye mpango, sijui ukapeleke ng'ombe, hii itakuwa mali sasa ya shetani. Lakini kama unaota wewe kama wewe, basi hii ni ndoto ambayo itatimia. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, na akaitaja jina la Allah na vile vile akaswali katika njia mbalimbali. Wayaqdhi dinan idha kana alayhi wala sabba illa ammatan dhalika maradhin wala saqam. Basi wallahi alazim, atakayefanya haya kama akipata mali kweli kaota, lakini kapata kweli, basi atekeleze mambo haya ya khairi, na vile vile apende kusaidia hata wale wagonjwa ambao wana maradhi mbalimbali, ili kuiweka ile mali ikawa katika hali ya kawaida. Lakini vile vile anyasqi malahu, lakini mtu ambaye akaota mali katika ndoto yake imekuja ala ma faradha Allahu, mali ile imekuja sababu amemfadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala kumpa ile mali ta'ala alayhi. Fa in kana ghaniyan, ikiwa mtu huyo tajiri. Kuna matajiri ambao wamepewa mali lakini bado wanaota mali inazidi. Fa in kana ghaniyan fa innahu yanalu mala wa ni'matin, basi mtu huyu atazidishiwa mali zaidi ya zile mali. Maana kama wewe tajiri ukaota labda mali imezidi, basi Mungu ataizidisha tena mali. Lakini kuidhidisha kwake Allah ufanye hayo mambo fil khairati, katika mambo ya khairi, katika kusaidia katika hali mbalimbali. Vituo kama hivi vinataka kujengwa, maeneo kama haya kupeleka mabusati, labda unasema shekhe, naomba nifanyie dua, lakini katika hiyo dua toa kasma kidogo nifanyie dua na vijana, kwa sababu unajua unafanya kazi maalum. Lakini vile vile shekhe, ningeomba kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, labda shekhe nakuomba kwa hisani yako basi nua labda mabusati 20 watu wakalia hapo, ni amini pata angalau neema. Shekhe labda unaona sasa hivi unajenga senta kubwa hiyo ya elimu na dua, basi matofali 200 shekhe, haya changia na changia. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo si lazima awe mtu tajiri, lakini kule kuota kwako kama Mungu anakupa mali, lakini kumbe pengine upewi zile mali, Mungu anakuonesha tu kwa imani yako na kuangalia, bali imma shakiran au kafura, utashukuru au utakufuru. Pengine mali wala huioni kabisa, lakini unaiona katika usingizi wako inakuja. Kwa hiyo wa ni'matil mal, neema ya mali kasalawati kama alivyosema swala auqati kwa wakati maalum, wa zakati na dhaka, wal malu min dhul amwali, lakini mali kwa mali, hii tunaita mali kwa mali, dhul amwali dalilu ala alkhairi, mali kwa mali ni katika usingizi ni dalili za khairi. Yani mtu anaweza kaota usingizini kwamba anabadilishana na mtu labda dhahabu, amepata labda vitu vikubwa vya thamani, labda amepata mambo makubwa katika usingizi, anabadilishana na mtu, basi dhata khairin, basi huyu mtu amebarikiwa kupata khairi, na khairi ile itakuja kwa namna yoyote ile. Sharti tu ajue mipango. Hiyo ndoto zina mipango yake, na mtu anayeota anatakiwa afahamishe. Ndio maana Mtume akasema la taksutu ru'yaka illa bisalih au nasihun, usimhadisie mtu ndoto yako isipokuwa awe mtu mwema Au nasiun, au awe ana nasaha, au abiri alahlam, au ni mtoa habari mzuri na mwenye kujua habari. Sasa hivi katika dunia watu wengi wanatafsiri ndoto, lakini tunasema kwamba sijamkataza mtu akatafute mfasiri wa ndoto amweleze na ampangie utaratibu kwamba jambo lake likue, kwa sababu ndoto ni bishara. Lakini wallahi alazim, ukinitumia mimi Sheikh Salum Damba katika ndoto yako, basi ninaamini kwamba kuna njia tutapita ambazo wamepita watu na wengi wamefanikiwa kupitia ndoto hizi na wakamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu ndoto hiyo ya mali hiya fil manam, lakini usingizini, yadullu ala ma farda, kama alivyosema kufadhilisha Mwenyezi Mungu, wal amwali alkhairi. Kwa hiyo ndoto ya kubadilishana vitu ni ndoto ya khairi, wa tahsini min al-a'dai, lakini vile vile inaweza ikaja katika uadui, yani kubadilishana na kitu kwa kitu. Iko hivi, unaweza ukaota usingizini labda umechukua pesa, labda umeenda benki unaota, au labda umekaa sehemu hivi unaletewa madhahabu, mavitu vya thamani, lakini afla ukapokea dhahabu, lakini baada ya kupokea dhahabu ukakuta ile dhahabu uliyoipokea imekuwa mchanga au kimekuwa kitu cha ajabu, lakini wewe ukatoa pesa nyingi ukampa yule akachukua pesa halafu akaondoka, halafu ukazinduka. Sasa hapo ujue kwamba almakhsusa ala hadhihi ruya, ndoto yako hii ipo katika al-a'dai, ndoto hii ipo katika uadui, sio utajiri. Huu ni uadui ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mtihani. Aidha uadui ile unatokana na majini au uadui ile unatokana na watu ambao hawataki ufanikiwe katika hali ya maisha. Wa ikhraju, na kutoka ala salafi almufidu, wa rubama dalla ikhraj zakati ala qada'i, lakini mali ambayo usingizini unaiota imejaa, imeingia, imezaa katika chumba, kimejaa mapesa, mabilioni, matilioni, madola, madinari, mapesa makubwa makubwa umeiona, halafu mali ile ikawa unafungua mlango alafu zinaanguka pesa zile. Basi anasema shekhe al-a'zam, basi huo ni ukubwa. Inna hadhihi ra'adhan dhildhala wa asansa bita'aifin wa yu'adhab ahlaha min qila amra'idhin wa lidhala as-sama'i al-mana'i bita'i al-khabari. Basi lazima habari yako pesa hizo itakuwa ni kubwa, utaweza kumiliki katika kile ambacho umekiota katika nyumba yako, kitakuja kitakaa katika mkono na kitatulia, kile sharti ufanye vile yale mambo ambayo nimekwambia. Na mambo haya watu wengi wananiuliza, sheikh, tufanye vipi sasa ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kukua katika hali ambayo tunaota ota sana, lakini ndoto bila mafanikio haiwezi kukua. Kwa tunawapa njia, nawaambia kuna njia, piteni, fanyeni hivi katika swala za istighara, someni hivi katika jambo basi hilo lifanya hivi, swali raka fulani. Ndio hivi tunavyoamrisha watu na wanamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunatangaza rasmi ni kwamba haya tunaelezea kwamba tumeandaa dua kubwa mno ambayo inafanyika siku ya Ijumaa pili hii tunaenda nayo ya kesho kuta ya wiki hii ndani ya ofisini kwangu pale Vikindu, hapa Vikindu Tanzania. Unapanda gari unashuka Vikindu stendi mwisho. Ukishuka Vikindu stendi mwisho unaulizia tu kwa Sheikh Salum Damba kwenye dua, maana lazima uweke Sheikh Salum Damba kwenye dua Ubenani, basi wallahi alazim utaletwa. Kuna dua maalum tumeiandaa kwa sababu ya matatizo kama haya, na wenye majini na wenye sihri na wenye uchawi mbalimbali. Lakini kwa wewe ambaye uko katika nchi mbalimbali, uko Ulaya, uko katika Omani, uko Egypt, uko Australia, uko nani Switzerland, uko Msumbiji, uko Kenya, uko Dubai, uko Uganda, una mtihani kama uko Pemba, uko nyumbani kwangu kule Zanzibar, Unguja, una mitihani mbalimbali, basi wewe una nafasi ya kutuma jina lako halafu kuelezea na kutoa sadaka yako, ukachangia ile dua, walau wale waliokuja katika dua wapate maji na hali mbalimbali na vitu mbalimbali katika kumuombea Allah subhanahu wa ta'ala, jina lako na familia yako na wewe mwenyewe, tukamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Dua itafanyika Jumapili. Unatokea Ilala, unatokea Temeke, unatokea Ubungo, unatokea Chamanzi, unatokea Mkuranga, unatokea Kisemvule, unatokea Tuangoma, Mbagala, kote basi tunakutana Vikindu stendi pale, tunashuka pale. Ukifika hapo kuna mabodaboda, unaambia nipelekeni kwa Sheikh Salum Damba, wanakuleta asubuhi. Dua tunatarajia kuanza saa 2:30 mpaka saa 7 biidhnillah tabaraka taala. Nyumbani kwangu dua itafanyika ndani, tumestahilika ndani kabisa, tuna eneo letu nzuri ndani, watu wote wanaingia ndani, tunamlilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtihani ambao nao. Zaidi namba yangu inapita, piga simu. Na hasa kwa wale watu wa nje ambao wanataka kuingia katika dua, wawahi mapema. Tunatarajia kuchukua watu kadhaa kadhaa ambao ikifika idadi ile Hatuchukui tena kwa sababu tunataja majina, tusichoke kutaja majina, walau majina tupate majina mengi zaidi. Tutaje Allahumma ij'alhu wa karamatahu min as-saadati, mjalie mja huyu, muondoshee mabalaa, anateseka yuko katika nchi mbalimbali, ya labda amekuja na mitihani, anaota mali huyu lakini hana kitu, mfungulie, anataka kibali cha kuishi, ana madhara. Kwa hiyo jina lako tutalitaja wewe na familia yako biidhnillahi tabaraka taala. Tunakuja katika ndoto, tunaendelea. Hiyo ilikuwa ni habari watu wajue kwamba wajue Sheikh Salum Damba anapatikana wapi, Vikindu. Lakini innal ardha dhildhala, ardhi ya Allah ni kubwa. Fa in dhalika balaa yunadhilu tilka al-ardhi fasara iha ila barad al-a'zam al-mal. Lakini hii ardhi ya Allah ni kubwa sana. Lakini kwa nini ardhi ya Allah ni kubwa, lakini na wewe umeota umekuwa mkubwa katika wakubwa, umekuwa una mali, umekuwa una aiba kubwa, umekuwa una ulwa? Anasema asabata dhamrai yattaba hasan salihan ikhwana salihina. Wewe ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alikuchagua katika watu waja wema, sababu mja mwema huwa haoti ndoto mbaya. Mja mwema huwa haoti ndoto mbaya. Mja mwema anaota ndoto njema kwa sababu ya ibada zake. Kwa hiyo usione kwamba ule utajiri ambao umeuota kwamba haiwezekani kwako. Hapana, linawezekana kwa Allah, tena bila hadhatan waida, kwa sekunde moja tu, na ukaweza kuwa ni mtu ambaye hujatarajia kupata ile mali ambayo kwa kawaida unayoona kwamba ni jambo ambalo haliwezekani kwako, lakini linawezekana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala na ukaweza kupata ile mali. Fa imma man raa, lakini ukiona adhahaki taswiri wal masraa sura, kwamba wewe kuna mali katika ndoto umeipata, lakini watu wako pembeni wanakucheka, wasema wanakucheka, wanaona huyu bwana hawezi kupata mali kama hii. Mali ndio hii imepata, ameokota mali, nimeokota fuko, lakini umelala, watu wanakucheka. Basi anasema idha ma dhakarna au sadiqi ta'adha, basi wakikucheka wewe, basi sadiqi ta'adha, hebu fungua ule mkoba ndani ya ndoto, tizama mali inavyozidi inavyong'ara. Yani kila akikucheka wewe unang'ara. Na hili ndio linawakumba watu wengi sana katika ndoto. Leo mtu anaota kaokota begi la pesa la dola la madinari la Tanzania shilingi la mapesa mengi sana, lakini mtu kaokota pesa labda la madinari makubwa, lina mapaundi ma euro, lakini kaota lile begi katika ndoto, lakini hafla anaangalia begi lile, zile pesa zinakuwa zinazidi tu, zinazidi tu. Anasema ziyadatul mal, kuzidi kwa zile pesa katika ndoto, ala al-asrari wan ni'matin wal ghammin wad-duhul ala at-ta'am as-saghi. Basi Mwenyezi Mungu anakunyanyua, anakuzidisha, anakupamba, anakuleta juu, anakuinua juu kwa mali ambayo Mungu amekupa katika ndoto. Usije ukashangaa kusema shekhe, mbona sasa anatafsiri mali kwenye ndoto? Mali inawezekana kwenye ndoto? Haiwezekani kuipata kwenye ndoto, lakini kwa vile unaota, mimi ni mbishara, mimi ninakupa bishara kwamba ukiamka asubuhi kwa mazingira ambayo wewe unaishi, linawezekana katika utajiri wako, linawezekana katika biashara yako, linawezekana katika udalali wako, linawezekana katika utafutaji wako, linawezekana katika uhangaikaji kwako, basi ukafikia lengo, kwa sababu tayari upo katika mabano ya ndoto njema, upo katika mabano ya biashara njema. Cha muhimu tu kujua vipi unatoka. Cha muhimu ni kujua vipi unatoka na ufanye nini. Zimeelezwa hapa kuna adhkari, zimeelezwa kuna swala, imeelezwa kuna zaka, imeelezwa kuna maskini, imeelezwa kuna ibada za kawaida. Sasa hii pia ni ndo kinga tosha hii. Haya mambo yaliyoelezwa na shekhe, hakusema kwamba mali hii utaipata kumuua mwanao, hakusema mali hii utaipata sijui jini ukapunge, mali hii utaipata kuwa albino. Amesema fil khairati alfitr aldhaka litasbihi wa zikri dhaka tasbihi, kumwelekea Allah, swala za sunna na kuomba dua na khushu'i ila Allah, kujiwekea kwa Allah, kumuomba Allah katika mambo ambayo ameyataja ni haya. Hasa mambo haya yanahitaji uelekezwe. Ibada mtu anaweza akaelekezwa, ibada hii fanya hivi, ibada hii fanya hivi, ibada hii fanya hivi, na akaweza kuifanya ile ibada, basi akapata ile mali ambayo anataka anaiona katika ndoto. Haiwezekani wewe kila siku wote mali wote tajiri, halafu watu wanakuwa matajiri, wewe bado tu uko chini. Hapana. Maskini kusaidia, kutoa katika mambo ya hasanati, tasbihi, kumlilia Allah katika tasbihi mbalimbali, kuomba dua, kuna madua mbalimbali, kuwa mtu wa kheri, fil khairati, kuwa mtu wa kheri, lakini vile vile kufunga, kama hiyo kufunga saumu hizi na swala za sunna, swala za usiku, lakini vile vile kuweka khushui kwa Rabbal Arshil Izza, khushui kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mambo haya na kila jambo lina matawi yake. Sasa ukiniuliza mimi kwa njia ya WhatsApp nakwambia matawi yake ni haya. Siwezi kuyataja matawi haya ili mradi uweze kufikia lile lengo, kwa sababu tunajua wewe ukifikia lengo ambalo unaloliota wewe unaota tajiri ni mtu muhimu sana, na sio wote leo. Kuna watu wote zaidi ya mara saba, wote tajiri zaidi ya mara saba, si wewe ni mtu mdhuru, sababu unaota arru'yatu sadika. Na malizia jambo la mwisho, wa man raa Anayeona katika usingizi wake dukhul ala alwahni wa basharatu ma'a lintafiya min an yasabba al-arqi. Lakini kuna mtu anaweza kaona kwamba ameingizwa sasa sehemu, yani unaweza kaona wewe labda usiku umelala umeota umeingizwa kwenye nyumba, nyumba ile huijui nyumba ile ikoje, alafu kaja mtu kwa kufungulia ufunguo, umeingia ndani katika nyumba ile, unakuta mna madhahabu, mna mapesa, mna madola, mapesa ya zamani yale mami, lakini unaambiwa karibu, hizi pesa ni zako. Anasema shekhe, jambo la kwanza litasdiki fa ina yadalla ala ilmi, lazima awe ana usadiki wa kichwa chake kiwe makini sana mtu huyu, sababu inawezekana akawa anachezewa na jini au inawezekana ikawa ni kheri, lakini kheri ile imekuja vipi? Anasema shekhe, anasema mazru'atun hadra, kusiwe kuna kitu pale kinamuonesha kwamba njoo pita chumba hichi, fungua, kuna dhahabu, njoo pita huku kuna dola, njoo. Yani sasa yule mazraata tad'u liljinni wal khassata alisti'ana, yule ni shetani ambaye sasa anataka. Kwa hiyo akaona anaitwa katika maeneo hayo, basi ajue kwamba shetani anamchezea. Yani uoneshwe tu kwenye usingizi kwamba mali hizi hapa, ingia ndani, chukua. Hiyo haina shaka. Unaweza ukaona usingizini unachukua pesa zile, lakini ndio hivyo ndoto. Ukitoka pale ukiamka asubuhi unajikuta uko katika kitanda cha futi 3 kwa 4, maana sio 5 kwa 6, 3 kwa 4. Unajiuliza, mimi nawezaje kutoka katika maisha haya? Kwa nini naota mali lakini sizipati? Basi hebu nitafute ndugu yangu, nitafute kwa njia ya WhatsApp tuzungumze haya mambo, ili mradi tukupa ibada ambayo ibada ile kuna majina ya Allah, asma al-hurufi, kuna majina ya Allah uyataje, kuna swala za sunna uzifanye, kuna dua za mbalimbali, lakini vile vile kama huwezi mwenyewe ufanyiwe dua maalum, ili mradi uweze kupata ambacho Mwenyezi Mungu amekuandalia, sababu inawezekana unapewa mambo mazuri katika ndoto, lakini ibilisi na wachawi wanazi kanyaga kanyaga. Unapewa mambo mazuri katika ndoto, lakini uadui wa sihri unakuingia. Kwa hiyo wewe mwenyewe mwili wako mchafu, ushachafuliwa, nyota ushapigwa. Kwa hiyo huwezi kusimama katika imara. Maradhi yamekuingia, mitihani ya pesa, hujui pesa ile uipate wapi. Kwa hiyo tukasema kwamba watu kama hawa wajitahidi sana, wanitafute kwa njia ya WhatsApp, wanipigie kwa njia ya simu yangu, lakini vile vile watume majina yao kwa sababu ya dua ya Jumapili tunakwenda kuyajumuisha dua kubwa ambayo itafanyika hapa Vikindu. Watu wapande magari yao wanatokea Dar es Salaam, maeneo yote, washuke Vikindu mwisho, halafu waseme nakwenda kwa Sheikh Salum Lamba, kwa sababu kwenye dua kubwa kabisa inafanyika Jumapili ndani adduau ibtalu sihri, dua kubatilisha sihri na kutoa mitihani mbalimbali. Na kwa wale ambao wanaoota mandoto mabaya tumewaalika, tumewekea chumba chao maalum. Yaani wewe ukijiona unaota ndoto mbaya, una majini, basi kuna chumba maalum tumekuwekea ili mradi kukufanyia dua. Lakini kwa wale watu wa nje ambao wana madhara mbalimbali kama hizi ndoto mbaya, wana mitihani lakini wanaota matajiri lakini bado hawajafanikiwa, basi mtu kama huyu vile vile na yeye basi tumemwekea majina yake, tunaandika kwa kufanya dua maalum kwa sadaka yake ambayo ataitoa, ili mradi kuweka harakati za chaneli yetu na harakati mbalimbali za kituo. Lakini vile vile tunasisitiza kwamba hapa kituoni kwetu sisi tunafanya dua kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis. Ijumaa tufanye kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 7. Tunafanya visomo mbalimbali kuwasomea watu wenye matatizo mbalimbali. Lakini kuanzia Ijumaa tufanye kazi, Jumamosi, Jumapili inakuwa ni siku ya dua kubwa na Jumatano asubuhi. Kwa hiyo dua kubwa ni siku mbili, Jumatano asubuhi na Jumapili. Kwa siku za Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, hizi ni siku za watu wa nje, watu wa nchi mbalimbali ambao wametoa majina yao. Kwa hiyo tunakuwa tuko busy sana, tunafanya asubuhi mpaka saa 7. Lakini siku za kawaida hizi ikifika saa 7 unaweza usitukute, sababu tuna kadhi ya watu wa nje wanatuma majina yao na wao na familia zao wana maradhi, kwa tunawafanyia dua. Lakini wewe fika asubuhi mpaka saa 7. Lakini Jumapili usikose, Jumapili hii biidhnillah tabaraka taala kutakuwa kuna dua aina 7. Nazitaja haraka haraka ili mradi watu waweze kujua. Dua ya kwanza ni ibtalu sihri, dua ya kubatilisha ya uchawi. Hii itasoma. Dua ya pili kuna isbu nasri ala al-a'dai, mlango wa kunusuriwa na maadui, itasomwa pale. Kuna Imamu Shauqaini atakuwepo, kuna Imamu wa Zanzibar wa Mchangani kule Muhammad Abil Adhari atakuwepo. Lakini dua ya tatu inaitwa Hizbul Wiqai, inafahamika sana, itakuwepo, itasomwa na mzee mmoja Muhammad ibn Muhammad Qarani. Huyu ni mtaalamu sana wa kusoma vile siqaya, anasema mwenyewe hirdhi siqaya, tieni udhu, hirdhi siqaya, watu wanatia udhu, yeye anatoka Zanzibar, atakuwepo. Lakini dua ya sita itakuwa ni al-a'dai liljarabi, uadui ulioshindikana, itapigwa hapo al-a'dai liljarabi, nitaisoma mimi, alafu nitakuja kuhitimisha mimi na dua kubwa ambayo inaitwa sab'atul muhlikati, Saba zenye kuangamiza, dua saba zenye nitamalizia Jumapili. Kwa hiyo sitaki ukose mtu, sitaki wewe ambaye wa Ulaya ukose, wa Arabuni ukose, wa nchi mbalimbali ukose, sitaki hata wewe Mtanzania ambaye upo katika mji wetu wa Dar es Salaam upande gari. Dua tunatarajia kuanza saa 2. Wageni wetu wote wanaingia siku ya Jumatano, Alhamis wataingia kutoka Zanzibar na kutoka sehemu moja Pemba kule na huku kusini, atatoka wageni wawili wanatoka, mmoja anatoka Lindi, mmoja anatoka Mtwara na mgeni mmoja anatoka Tanga. Huyo anatoka Tanga nimesoma naye mimi kule Al-Falah, lakini pale anasomesha sasa hivi Al-Falah ya Nairobi, ni mudiru kule. Kwa hiyo inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.